Wa kifalme. Yeye tunaposema ana uwezo, maana yake mamlaka. Yesu anayo mamlaka juu ya vyote vinavyoonekana, hata vile vinavyotisha, yeye bado ana mamlaka juu yake. Na mshangaa Yesu, na nipongeza hata kwa nyimbo zilizoimbwa kwa ajili ya kusema tu, wamesema watumishi kwamba Yesu anashangaza, Mungu anashangaza. Na Mungu mara zote mimi nasema Mungu asiyeshangaza huyo sio Mungu. Na kama anaweza kawepo hashangazi, mimi siwezi kumfuata. Lakini huyo anayeshangaza ninampenda, na huyo ninaweza nikamfuata, na ndiye huyo niliyemwamini. Makofi kwa Yesu. Maana kama ni kushangaza, wapo wengi wanaoshangaza kikawaida, lakini yeye anashangaza juu ya wote wanaoshangaza. Sikiliza, Yesu tunaposoma habari zake tunakuta ameshangaza wengi katika historia yake, katika maisha yake alipoishi hapa duniani. Kila mahali alipokutana na watu aliwashangaza. Siku moja alipokuwepo katika harusi ya Kana, akawashangaza watu, akatengeneza divai ya pekee iliyo njema, watu wote wakashangaa. Lakini siku nyingine, wakati wa mizunguko yake ya Injili, alipokuwa akihubiri, akawashangaza wanafunzi wake. Namna gani aliwashangaza? Ni kwa sababu aliposimama akaukemea upepo wakati wanataabika, wakati wanahangaika, wakati wamekata tamaa ya kuishi. Yesu akasimama akaleta majibu. Aliponyosha mikono akaiambia bahari na upepo, nyamaza kimya. Walipofikiri hawakuelewa, wakabaki wameshangaa, hata wakaulizana, ni nani basi huyu ambaye upepo na bahari vinamtii? Yesu amekuwa akishangaza wengi, lakini wakati fulani pia Yesu akatokea kwenye msiba wa mtu mmoja anaitwa Lazaro. Lazaro amekufa siku 4 kaburini, amewekwa. Watu wote walishakata tamaa, hata mila ya Waisraeli, Wayahudi ilikuwa tayari imewakatisha tamaa, maana walifahamu kwamba katika siku 3 ile roho yake ingekuwa inazunguka maeneo yale. Na hata hivyo mila